Sasa tunaposema sasa hivi tuko kwenye programu ya kuboresha kilimo awamu ya pili, tunataka tuboreshe hivi vishamba au tunataka tuwe na mashamba ya mfano? Na kama tunataka mashamba hayo yako wapi? Ni wapi tumeamua kuyaanzisha? Na tumejiwekea mpango gani wa kuyaanzisha? Na ni ya mazao gani? Kwa sababu tusipofikia hapo tutakuwa tunaimba tu. Kwa hiyo mimi nasema lazima tufike mahali sasa tubadilishe njia za kulima. Hata kama ni kashamba kadogo kafanane basi, ukikaangalia kanavutia, tija iongezeke, tutumie teknolojia. Hivi watu wanasema eti tunataka, kuna mtu anapenda kulima? Labda nyinyi mnaosoma SUA, kuna mtu anapenda kulima? Hakuna. Mimi Mkristo najua kabisa hakuna. Nani anapenda kufanya kazi? Hakuna. Kazi tumepewa kama adhabu na Mungu. Tulikuwa tunakula bure, Mungu katupa adhabu baada ya kutenda dhambi. Sasa tangu lini mtu kapenda adhabu eti akaanza kuifurahia? Hakuna. Sasa ile adhabu ile tulipopewa, kila mtu ataishi kwa jasho lake. Sasa hilo jasho watu wamechukulia kwamba jasho ni hivyo. Hapana, jasho lazima utumie akili. Sasa hiyo ndio inatuletea matatizo. Kwa hiyo ili watu walime vizuri, lazima tutoke kwenda hapa tulipo. Kwanza mimi nasema tunataka teknolojia ya kisasa. Nimeenda baadhi ya nchi nimekuta wamedesign matrekta ya kisasa. Wakasema ile trekta unakaa nyumbani na mke wako, unalikomandi trekta kwa remote, linakwenda shambani. Trekta linapalilia, mko nyumbani mnacheka na mke wako. Trekta linalima, linalima, linapalilia, alafu linarudi nyumbani. Hayo ndio maisha tunayoyataka. Na eti wewe unataka uende shambani ukafanye nini? Wewe unataka ukae nyumbani uenjoy life. Lakini kushindwa kupata hilo trekta ndio kunatufanya unabeba jembe lako mkononi, sijui trekta. Na eti wewe profesa, wewe umekuja hapa ili uende na trekta shambani? Hakuna. Matokeo ya kushindwa kupata teknolojia bora ndio imetufikisha. Kwa hiyo mimi nasema hatua mlizoanza nazo za kuja na teknolojia hizi zitatufikisha kwenda kwenye nyumba, kwenye nchi ya asali na maziwa. Tunaweza siku moja na sisi tukafikia kuwa na hilo trekta ambalo linajiendesha kwa remote control, si ndio? Maanake siku hizi profesa, sijui walimu wako wanapo lecture. Zamani tulizoea lecture akiwa na lecture, chaki zinajaa mpaka zinafurika huku chini. Mpaka popote hapo unakuta amechafuka chaki, huyo ndio tunasema lecturer mzuri. Lakini huyu amepitwa na wakati. Technology is coming. There is a new technology, hataki kuitumia. Mnakuwa kama wakurugenzi wangu wa utawala na utumishi miaka ya nyuma. Tulipoleta kompyuta maofisini, walizifunika na kamba na nani na vitambaa. Zilikaa miaka miwili. Bahati mbaya zilikuwa zinatumia mfumo ule wa DOS. Akigusi nasema bad command. Mama yangu hawakugusa tena. Miaka miwili zilikaa. Sasa ndio matokeo hayo. Sasa hatuwezi kufika hapo. Sasa hivi tumeondokana na hayo. Kwa hiyo a good lecturer anakuja, ana PowerPoint, anapiga pale vitu, anafanya, ana involve watu kufanya kwa vitendo. You must come up with a new knowledge, si ndio? Kitu ambacho hakijawahi kuna nini. Ndio tunasema you have to contribute to the board of knowledge. Sasa ndio wengi mmefanya hivyo. Na sisi tunasema yes, the technology we have imefikia hapa. What about tomorrow? Let us come up na teknolojia ambayo itasimplify maisha yetu. Nataka niseme kabisa, profesa, mnafanya vizuri. Kazi kubwa inayohitajika ni linkage kati ya manufacturing industries, processing industries hizi na nyinyi haya mnayoyatoa, ili kusudi yaende kutumika vizuri na yawasaidie kuboresha maisha ya Watanzania. Kama serikali sisi tumekuja na programu, serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tumekuja na programu ya kuendeleza kilimo awamu ya pili. Kwenye hiyo programu mambo makubwa yako matatu. La kwanza ni matumizi sahihi ya ardhi na maji. Tuna maji kwa wingi, Ni nchi iliyobarikiwa kuwa na bahari, kuwa na maziwa, kuwa na mito, Maji chini hapo yako mengi, lakini kazi kubwa tunayoifanya Tanzania ni kuhakikisha tunajitahidi kumwagilia bahari na maziwa, kwa sababu mito yote inamiminika mpaka kwenye bahari, mpaka kwenye maziwa, haitumiki kwenye umwagiliaji. Tunatakiwa tufanye nini hapa ili haya maji yatumike sawa sawa? Hiyo ndio lengo. Lakini la pili, ardhi hii lazima tuipime, tuipangilie. Hata nyinyi hapo mmepangilia, hapa ni holi, hapo viwanja vya michezo, hapo huko kuna mashamba ya mafunzo, huko kuna sehemu ufugaji, mmeipangilia. Huko kwingine huko hawapangilii. Na sasa hivi imeibuka sasa, watu wanachukua ardhi ya kilimo wanapima viwanja vya kujenga, na watu wanazidi kuongezeka kwa mwaka. Wa Tanzania tuna uwezo wa kuzaliana sana, sasa hivi tunaongezeka kila 3%. Sasa just imagine, wakati tunapata uhuru tulikuwa milioni 10.3. Sasa hivi ardhi haijaongezeka, ni ile ile, tuko milioni karibu sasa tunakaribia 56. Maana tuko milioni 55.8. Miaka 30 ijayo Tanzania itakuwa na watu milioni 100. Kazi ya Wizara ya Kilimo itakuwa ni kuhakikisha hao wote wamekula. Watakula wapi kama ardhi yote mtakuwa mnajenga viwanja? Kama tutaendelea kubadilisha mashamba yanapimwa viwanja vya makazi, ardhi ya kilimo inatoka wapi? Kama tutaendelea na kilimo hiki cha kutumia jembe la mkono, cha kuto kutumia maarifa, kilimo cha kujikimu, alafu tunasema tunataka kufeed the whole population, tutalishaje population kwa namna hii? Hiyo maana yake lazima tubadilike, ardhi tuipangilie. Kama huku kwenye milima milima huku ndio kunafaa kuishi, huku kunakofaa kwenye kilimo, huku tulime. Ndio maana hata wizara tunasema lazima tuje sasa na sera na sheria ambayo italinda ardhi ya kilimo. Hilo ni swala la kwanza kwenye programu ya kuendeleza kilimo. Lakini ya pili, tunataka tuongeze tija. Kuongeza tija maana yake nini? Kuongeza tija maana yake tuongeze matumizi ya mbegu bora, mbolea sahihi, viuatilifu sahihi, zana za kilimo zilizo bora. Je, tukiwa nazo hizo tunaweza? No, maarifa. Nasema tunahitaji maarifa, watu ambao wako skilled, wanaoweza kulima kilimo kinachotakiwa. Nimeangalia hapo, umenionyesha shamba lile, shamba la mepanda hii sunflower alizeti. Nikauliza, hii ndio recommended nani spacing? Wakasema yes, sababu hii ni mbegu fupi, spacing ndio hiyo. Mimi sijui, mimi najuaga unaweka moja hapa, nyingine pale, nyingine pale. Sasa sijui utavuna kiasi gani. Na ndio maana sasa hivi wakulima wa Tanzania, sijui kama mmefanya research, maana nyinyi ndio watu wa kilimo. Kama mmefanya research, wakulima wa Tanzania zaidi ya 80% wanalima kilimo cha hasara, sio kilimo cha kibiashara. Sasa sielewi, mimi kwenye taratibu zangu za kazi kama waziri wa kilimo nimeangalia kilimo cha kibiashara. Kama ni mahindi, nawaambia kiwango cha chini cha mtaji wa kulima ekari moja ni 500,000. Yaani kiwango cha chini sana katika maeneo yale ambayo wanatumia mbolea. Labda Morogoro kwa ambapo hawatumii mbolea ndio kidogo inaweza kushuka, lakini 500,000. Sasa nawauliza, ili nipate faida natakiwa nizalishe magunia mangapi? Kwa wastani magunia, akitoa magunia 10 na gunia moja ni shilingi 50, maana yake nini? Maana yake amepata 500,000. Sasa ukipata 500,000 utakuwa umepata faida. Maana magunia 10 sawa sawa na 500,000. Na gharama za uzalishaji ni 500,000. Hapo umepata faida? Hamna. Kwa hiyo kumbe ili nipate faida lazima nipate magunia 11 na kuendelea. Nikipata 11, moja ni la faida. Nikipata 15, matano ya faida. Nikipata 20, 10 ya gharama za uzalishaji, 10 ya faida. Sasa ile faida Ndio nilikuwa nawafundisha watu jinsi ya kuitumia. 10, magunia 4 kula maisha, magunia 6 maendeleo. Kwa sababu kwani tuko duniani kwa ajili si kula maisha. Sasa nikipata faida ni ya kula. Kwa hiyo ni hiyo kwenye kilimo cha mahindi kiko hivyo. Je, ukienda kwenye kilimo cha migomba, tunaposema kilimo cha faida maana yake nini? Cha kibiashara. Tunapoenda kwenye zao lingine maana yake nini? Ukienda kwenye pamba kule, pamba average ya uzalishaji wa wakulima wote wa pamba ni kilo 150 kwa ekari. Sasa mwaka huu tumejitahidi, bei ya pamba ni shilingi 1200 kwa kilo kwa mkulima. Mara chukulia amepata 200, twende kadiri juu, kilo 200 ana shilingi ngapi? Utakuta na shilingi 240,000. Wataalamu ukiwauliza gharama za kulima ekari moja pamba ni 360,000 mpaka 400,000. Huyu mtu kapata 240,000, amepata faida. Haya ni kilimo cha hasara. Kinachotokea watu hawaoni hasara kwa sababu wao hawakosti, they are not costing zile activities. Kuandaa shamba anaenda mwenyewe, zile nguvu hazihesabu. Mimi nasema assuming usingeenda wewe, ungeweka kibarua, ungemtaji shilingi ngapi? Kulima ungemtaji shilingi ngapi? Kupanda ungemtaji shilingi ngapi? Kama ni kibarua ungemlipa shilingi ngapi? Kupalilia, kuweka dawa, kuvuna, kupukuchua, kuja kusafirisha mpaka unayafikisha pale unayatunza, ungegharamia kiasi gani? Ukikost gharama zote, unakuta watu wote wa Tanzania kwa asilimia kubwa wanalima kilimo cha hasara.